Sakata la Wema Sepetu na ujauzito bwana linazidi kushika hatamu, na hapa bwana kuna huyu jamaa anaitwa Mr Mifumo ambaye yeye bwana amekuja kuwachamba baadhi ya watu ambao wanadai kwamba Wema alivaa tumbo la plastiki kipindi kile cha ujauzito na mtoto sio wake. Bwana, hii issue unaona inaanza kuwakera watu wengi sana kwamba kwa nini watu wamekuwa wakiandama Wema Sepetu kipindi ambacho Wema Sepetu na ujauzito, lakini pia na vitu vingine kama hivyo, lakini wabongo wanapenda sana kuongea pumba. Sasa huyu Mr Mifumo naye pia amekuja kuwarekebisha. So msikilize hapa Mr Mifumo alichokizungumza kuhusiana na hizi hekaheka ambazo zinaendelea mitandaoni, watu wakiwa wanamsimanga na kumsema au kumzushia Wema Sepetu kwamba ule ujauzito sio wa kwake.
Sasa ndugu zangu, mambo yanayoendelea online ni hivi. Kwenye huo ujauzito wa Wema kuna watu wanasema kwamba mambo ni penengu penengu, kwamba Wema alivaa lidude lile la mimba. Hivi ni kweli? Watu wanakosa majibu, lakini mi ningetaka kuongea na wao watu. Jamani, msitake kuwadhihirishia watu kwamba ni kweli Wema, mara mnaanza tena kuposti matumbo, mara mnaanza kuposti jinsi ilikuwa, yani mnaanza kuposti ili Watanzania waamini. Jamani, wale ambao mlienda mlijua kwamba huyu mtu amebeba mtoto na mimba alikuwa nayo, msitake kuwaprovia hawa au ni wachawi wachawi tu. Tena mfano huyu kama Mange Kimambi, mimi ndo simuelewi kabisa huyu dada yenu wa taifa, ndo naona anataka kuliua taifa kabisa, kwa sababu anasema kupandikiza. Wangapi wamepandikiza watoto? Acheni mambo ya kijinga bwana we, yaani akili zenu zimekaa penengu penengu, mi sielewagi yani. Mnataka kumwaminishia mtu yani, mkifanya hivyo mnaonekana mnaishi maisha kwa ajili ya TikTok, kwa ajili ya Instagram, sijui unaelewa jamani. Kuna watu wanaishi na wana watoto wao na hawajawahi waposti. Everybody mnataka kuposti, sijui mnamposti mwanza sijui matumbo tumbo ya nini. Watu ambao wanajua alikuwa ni mjamzito wanajua ni mjamzito, ambao hawajui, ambao hawaamini, ambao akili zao zimekaa penengu penengu, waacheni jamani. Sasa nyie yani mnani confuse, nikianza kuangalia naona yani mmekaa what happened, mnaanza kuhangaika hangaika, mara sijui mwanze kupost eti video tunazo kama 10,000. Kwa hiyo nyie mnataka kuwadhihirishia Instagram kwamba jamani, tebu achaneni nao bwana. Yaani mnavyokosea hivyo ndo mnakosea sasa, hivyo ndo mnaanza kudokoa dokoa wachawi wengi nchi. He. Sasa ndugu zangu.
Yeah, so hicho ndicho alichokuja kukizungumza mwanamitandao anayefahamika kwa jina la Mr Mifumo kuhusiana na issue ya marafiki wa Wema Sepetu kujitahidi kuwa prove wrong watu ambao wanasema kwamba Wema Sepetu hakuwa ni mjamzito. Maana hapo tunazungumzia kina Aunty Ezekiel na Jacqueline Wolper wamekuwa wakionyesha videos ambazo zinamuonyesha Wema akiwa ana ujauzito akifunua tumbo, lakini pia vile vile wamekuwa wakionyesha mpaka picha. Kwa mfano Juma Lokole bwana ameposti picha ambazo zinamuonyesha Wema Sepetu akiwa yuko leba, amezungukwa na madaktari kwa ajili ya operation. So ni vitu ambavyo kiukweli vimemake headline. Sasa kwa mujibu wa wadau huko wanakuambia kwamba bwana, sio jambo la busara sana kuanza kuprove watu wrong, kama vile ndo unawapa kichwa wanazidi kuongea pumba zingine. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. So at the end of the day, ukiwa kama mdau na wewe pia tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini nadhani utakuwa unakumbuka kuhusiana na sakata zima la Wema jinsi alivyokuwa akistruggle kupata ujauzito. Naam, mtazamaji, nadhani habari ya Wema Sepetu bwana, bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumuhusu mwanadada Wema Sepetu. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho kimewafurahisha watu wengi. Watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, ni habari ya Wema Sepetu kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti Wema Sepetu. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya Wema Sepetu kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo Wema amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito Wema, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady Jaydee pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na Wema kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa Wema pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata Wema, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza Wema Sepetu. Kwa so Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la Wema na Whozu kujifungua, tumeona peji ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida, tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000. Na mtoto wa Wema tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa Wema, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa Wema Sepetu na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi Wema ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha Wema akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha Wema akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa Wema wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya Wema kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa Wema Sepetu walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo Wema mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada Wema Sepetu. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.